Yaani mimi huwa nawaambia ndugu zangu kwamba kupanda daladala ni haramu, isipokuwa katika kanuni za kiusulul fiqh wanasema aldharuratu tubihu almahdhurat, dharura huwa zinahalalisha yale yaliyoharamishwa. Ni kama mtu anapozidiwa na njaa, yuko porini, unaambiwa anaweza kula nini? Anaweza kula nguruwe ili ajihifadhi asife, ndio kupanda daladala. Wallahi kupanda daladala ni haramu. Kwa sababu gani? Sisi kila siku tunaweka mihadhara misikitini, ikhtilatu ni haram, ikhtilatu ni haram, haifai wanawake na wanaume kuchanganyikana, kadha kadha. Mtu unakuta ametoa macho kweli kweli, ikhtilatu ni haram. Njoo muulize, habibi, wewe uko na hata baiskeli ya kutembelea? Ah, shekhe bwana, bado sijaruzukiwa. Muongo basi, unadanganya watu, kwa sababu kama huna kipando, ikhtilatu ni lazima. Umeketi kwenye daladala hapo, limekuja jimama kubwa limeketi hapa pembeni, tuambie toka toka, ikhtilatu haram, kakae kule. Unaweza kumwambia hivyo? Haya, umeingia katika daladala injaa kweli kweli, umeingia jimama kubwa, tuko vizuri sana, limeelekea huko huko kwingine, umeachia wewe na ikhtilatu yako. Sasa tuambie,